Inawezekana ile miaka 10 alosema Manara ile.
Ah, siambie wewe.
Ile kitu ndugu yangu, mwaka ambao ulikurudi nyuma, tukienda mbele
Alafu hiyo kauli unaipenda hiyo ya kwenda mbele alafu na kurudi nyuma.
Kurudi nyuma.
Ndio.
Viongozi wa Yanga, unajua timu yetu hii ubingwa wa tano tumepata nao tabu, sio mchezo.
Ndio. We.
Mnyama kidogo alitupa kashikashi. Mnyama naye anakata moto yani mapema tu yani.
Ah, anakata moto.
Aka ujua mgonjwa tu ndugu yangu. Mshuti ile sita ujue, yani sita hapa na pale, yani ukikunguta mshuti pale kipa hiyo anaona vipi? Si wewe ni mwenyewe anataka kupiga kistaa.
Sasa.
Yani hata huu uchaguzi yenyewe unaokuja.
Ndio.
Si nitakuwa naonekana napiga kampeni. Tuna Tuachane nayo.
Haya, basi achana nayo.
Hadi shadogo kila mtu alikimbiliwa potea huko. Maana walikuwa wanatuletea mambo ya ajabu. Kwa sababu we say naniuma.
Ndio. Usimwage chozi bwana. Usio kama chozi bwana.
Tunaleta kocha, kocha naye anachangia kutoa mishahara ya wachezaji kina Munyiza hela hao.
Ubingwa wa msimu wa mwaka 25-26 umetamatika tukimshuhudia Young Africans akibeba ubingwa wake kwa mara ya tano mfululizo. Ilikuwa mechi ya kutamatika ama kutamatisha ligi kuu ya NBC Premier League ambapo mechi mbalimbali zilikuwa zikipigwa hapo jana. Tumjue nani bingwa. Hatimaye Young Africans ameandika historia ya kuwa bingwa kwa mara ya tano mfululizo. Kwenye touchline tayari ninaye bwana Mabinga kwenda kuzungumza kile ambacho kiliweza kutokea pale Meja Jenerali Isamuhyo, lakini pia katika dimba la KMC pale ambapo mnyama alikuwa akikipiga dhidi ya mwenye uwanja KMC Complex. Bwana, Young Africans bingwa kwa mara ya tano historia katika ligi kuu ya Tanzania bara toka mwaka 1990 huko Huko nyuma nyuma, Yanga anachukua kwa mara ya kwanza mara tano.
Huko. Yanga anachukua mara tano na Anuari bwana Anuari Naona kama hii NBC Simba kwanza waliwahi kuchukua kweli?
Ndio. Yesu unaniuliza mimi au
Nakuuliza wewe, hivi kweli Simba sikumbuki, sina kumbukumbu.
Ndio.
NBC yani walipoingia wale wadhamini NBC benki ile.
Ndio.
Simba wanakombe Simba wameilichukua kweli hili?
Mdhamini. Mimi ninachokumbuka mimi Simba mara ya mwisho kuchukua ubingwa wa Mbina FC ilikuwa ligi kuu Tanzania bara.
Ilikuwa ligi kuu na kulikuwa kuna makombe mengine hamna hata kombe yani. Guys, yeah. Ndugu zetu hawa bwana. Sema bwana, kilichoniuma mimi jana bwana, timu kweli tumetamatisha.
Wewe kuna yani wewe timu mchezo umetamatika lakini kuna kitu kimekuuma.
Mchezo umetamatika kweli ndio.
Ndio.
Kitu kilichoniuma zaidi ni profesa, hali ya profesa, sijui hali ya profesa inaendeleaje.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana.
Sana.
Sababu mtu mechi ya mwisho kabisa, yani bado dakika chache
Umekula ng'ombe mzima. Mkia tu.
Kuja kupata majeraha hivi.
Majeraha.
Na hatujui sasa yale majeraha labda ni kwa muda gani na nini.
Ndio.
Kwa hiyo hatujui.
Yote kwa yote tumpe Pacome Zouzoua pole yake.
Kabisa hapa pole sana profesa.
Ndio.
Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu upone haraka urejee kwenye majukumu yako.
Ndio.
Kimbiza ili gurudumu, si tuendelee na hii, inawezekana mpaka
Gurudumu la NBC Premier League.
Inawezekana ile miaka 10 alosema Manara ile.
Ah, siambie wewe.
Ile kitu ndugu yangu, mwaka ambao ulikuwa na wasiwasi na viongozi wa Yanga. Mimi viongozi wa Yanga tukienda mbele kurudi nyuma, tukienda mbele
Ndio. Alafu hiyo kauli unaipenda hiyo ya kwenda mbele alafu na kurudi nyuma.
Kurudi nyuma.
Ndio.
Viongozi wa Yanga unajua
Hiyo kauli unaipenda sana kauli kwamba tukienda mbele na kurudi nyuma unaipenda.
Sasa hiyo kauli unajua
Au unajiwekea mlango kwanza, unajiwekea kinga kwanza.
Manake sasa ndio maana nakwambia tukienda mbele na kurudi nyuma.
Yaani mbele unaenda unasawazisha, nyuma sawa.
Alafu unarudi Lazima urudi nyuma kwanza uangalie.
Uangalie.
Sio unakwenda tu mbele wewe unaenda. Unaenda mbele afu unarudi nyuma kuangalia.
Unasawazisha.
Unasawazisha makosa yako.
Ndio.
Kwa hiyo tukienda mbele na kurudi nyuma, viongozi wa Yanga wanajua mimi nawaheshimu sana.
Ndio. Sana.
Sana sana.
Ndio.
Kwa kipindi hichi ambacho tulichopata tabu hii timu yetu, unajua timu yetu hii ubingwa wa tano tumepata nao tabu, sio mchezo.
Ndio. We.
Mnyama kidogo alitupa kashikashi hapa na pale mpaka mwenyewe kasema, "Hey, Nini tunautema nini?"
Wacha bwana wewe." Ah, ulikatia tamaa kabisa.
Kumbe Simba nao mnyama naye anakata moto yani mapema tu yani.
Ah, anakata moto.
Ah, kama uji wa mgonjwa tu ndugu yangu.
Kama uji wa mgonjwa.
Kama uji wa mgonjwa.
Ndio.
Bwana Anuari.
Ndio, jina langu hilo.
Kama wameukosa huu msimu huu Bwana sijui kwa sababu wewe si mwenyewe si unaona unasikia sikia huko za ndani vyuma vinavyoshuka.
ndio ubingwa. Mimi sijasikia bana.
Na mlamu tayari.
Usinipe zambi, usinipe zambi ya kusikia wakati mimi sijasikia.
Mlamu tayari huko.
Mlamu namzungumzia nani? Mimi sijasikia bwana.
Mfano si ndo MVP.
Ah, shemeji.
Sasa toka kwa yeye MVP kuna mtu mwingine anachukua MVP msimu uliopita eti MVP hamna.
Sasa tuzo silikuwa hamna, MVP alikuwa Jean Charles ya wa.
Hamna. Kwa nini tuzo hamna? Jean Charles ya wa.
Si ndio? Alikuwa top scorer.
Magoli ya penalti. Si ndio penalti?
Lakini si magoli.
Magoli lakini si penalti. Sasa unajua kuna vitu vingine bwana tukae tuangalie bwana.
Ndio.
Magoli yale yani hata umeona pale wanapo kwa mfano ukienda kwenye orodha pale ya magoli ya uzo bwana.
Orodha ya magoli.
Ya wanaongoza kwa magoli
wanaotia kamba, wanaotia kamba.
Wanakuandikia kabisa huyu kafunga magoli 20 lakini penalti kadhaa.
ndio,
Kwa nini sasa hiyo wameweka? Yaani kwamba penalti yani ina maana kwamba sio goli. Ni goli ndio.
Mimi naona wao wabaguzi.
Ah, sio baguzi, sio wabaguzi. Ni goli lakini linapunguza uzito. Wewe kitu umetengewa, goli la kutengewa.
Lakini sio timu imehasa imetafuta mpaka
imetafuta mpaka penalti ikapatikana, lakini ile mpigaji pigo la penalti ujue, yani mtu anapokuwa yeye na golikipa tu.
Kama unasukuma mlevi
yani. Na wewe bana, na wewe sasa. Yani unakosa ndio, kukosa ipo.
Ipo.
Unakosa kwa sababu kukosa ipo.
Ah, kukosa ipo mwenyewe unakiri.
Lakini asilimia kubwa yani penalti asilimia karibu 90 nzima wewe unapata. Yani 10 tu ndio kipa acheze wewe upige nje.
Sasa ila ukilenga goli tu imo.
Ah, ukilenga goli tu imo. Sababu ukipiga mshuti ile sita ujue, yani sita hapa na pale, yani ukikunguta mshuti pale kipa hiyo anaona vipi? Si wewe ni mwenyewe anataka kupiga kistaa.
Ah, unapiga kistaa.
Kwa hiyo bwana, viongozi wangu mimi najua tapambana. Kitu ambacho nilikuwa nataka niwaambie.
Ndio.
Sawa bwana. Kama wana uwezo.
Kama hapo umetanguliza kama. Ila kama hawana waache. Ila kama ndio Ah, wewe unajua uwezo wanao.
sisi tunajua uwezo wanao. Sisi tunajua uwezo wanao.
Ah, mimi sijajua.
Sisi tunajua uwezo wanao.
Ndio.
Kwa hiyo kama uwezo wanao
ndio.
Si nisemee si tume. Haya tu kama uwezo wanao.
Kama
mimi je naendelea kushindilia msumari pale pale.
Ndio.
Sisi tunafahamu uwezo wanao.
Ndio.
Hakuna haja ya kutudanganya.
Ndio.
Wao watujengee tu uwanja.
Ah, kama uwezo upo wao wajenge uwanja. Mengine
sisi nakwambiaje, kwa uwezo wao wa kuongoza mpira ufahamu, Yani hata huu uchaguzi yenyewe unaokuja si nitakuwa naonekana napiga kampeni
ndio ndio mpaka hivi sasa. ndio, tuna haya basi
tuachane nayo. Lakini sasa sisi tunajua uwezo wanao, haja ya kutudanganya, hakuna haja ya kutudanganya.
ndio ndio ndio
Tunacholea michoro mwisho wa siku unaingilia hapa natokea hapa.
Usajili basi wewe uwanja kwanza.
Kama wajengi hakuna haja ya kujitanabaisha kwenye midaa, tunajenga miaka hii na hakuna haja. Si wenyewe ushazoea miaka karibu 80 mjomba, uwanja hatuna hata wa mazoezi, hivyo vitu vya kawaida. Sasa hakuna haja Tusharizika na hali yetu.
tusharizika na hali yetu.
Tunajua kabisa. Wewe imagine miaka karibu 80 na huko. Au sio bana? Yanga tunatafuta miaka 90. Klabu hiyo uwanja haina.
Simba nayo karibia miaka 80 na ngapi huko?
Yani asipepsha mwaka mmoja tu kula na doto
mapacha.
Lakini dawa kula na doto wao wanasikitisha, wanasikitisha kweli.
Ndio.
Kuja vijana si KMC nani wamejenga uwanja. Si nani mko JKT wana
sasa ile wanasema ya manispaa, serikali iko ndani ya serikali umo umo.
Iko ndani ya serikali.
Yaani wewe kumtolea mfano Azam wanasema.
Yaani ndugu yangu Azam. Sasa Azam huyo unaweza kusema tajiri si na nini. Lakini hivi vilabu hivi.
Ndio.
Unajua vilabu hivi wamegawana wanachama na mashabiki. Yaani unaweza kusema mashabiki wamegawana. Yaani kwamba hawa nusu ya Watanzania, hawa nusu ya Watanzania.
Ndio.
Huko kwingine huko si Mtibwa wapi huko watu wanakwenda tu, lakini ndo wale wale yani je katumia wayangu wayangu.
Usitumie bwana.
Kwa hiyo bwana hapa bwana, mimi ombi langu ni hilo.
Na wewe uwanja.
Uwanja.
Hilo la kwanza hilo.
Hilo la kwanza.
La pili.
La pili au Anuari. La pili ni kwamba usajili utakaofanyika msimu huu kama kweli wanazungumza kwa bajeti kubwa, Wasije wakasema mara kama vile msimu uliopita engineer mimi mwenyewe nilimsikia kwa kauli yangu kabisa, Kwa kauli yake Kauli yake nilimsikia.
Ah, wewe ulimsikia wewe. Kauli yake. Unainukuu
Na nukuu sasa, ina maana kauli na nukuu bwana. Msimu huu tumefanya usajili ambao hatujawahi kuufanya.
Ah, msimu wake na Balla Conte huu.
Mohamed Doumbia.
Mohamed Doumbia.
Midfield AI.
Midfielder.
AI midfielder.
AI.
Sasa wale jamaa Yani wale hata miezi 6 hawakuchukua.
Musa Balla Conte.
Huwezi amini. Walichukua kwa miezi 6. Hadi shadogo wali kila mtu alikimbiliwa potea huko. Maana walikuwa wanatuletea mambo ya ajabu. Kwa sababu we say naniuma.
Ndio. Usimwage chozi bwana. Usio kama chozi bwana.
Unajua bwana Anuari, hivi vilabu hivi vinaumiza sana.
Ndio.
Nakwambia bwana.
We.
Mapenzi ndio nilikupa jana hii sijui juzi mapenzi.
Chuku huyo anakwambia tunapenda mpira hatujui mpira.
Hatujui. Unaona bwana, sasa haya mapenzi yale ya kupenda mpira yanaumiza sana. Hasa hivi vilabu viwili hivi.
We.
Mtu ukiwa Simba au Yanga wewe mwenyewe unajua maumivu.
Ah, mimi sijui bwana wewe.
Wewe nini bana na wewe bana?
Mimi sijui bwana Mabinga.
Ah, watu wanadondoka uwanjani wanaondoka ndugu.
Wewe usiniambie.
Kuhusiana hivi vilabu sasa kama
Mapenzi yako hapa.
Unaona bwana, sisi kama kweli yani tunataka ile miaka, kwa sababu kama unajua mimi nilikuwa kidogo na wasiwasi, inawezekana tukifikisha miaka 4 na sisi figisu figisu zitaingia hapa Simba Kuna uwezekano, yani mimi mwenyewe naona kuna uwezekano kabisa ile miaka 10 ile ikaenda, kwa sababu kama mwaka wa 5 watu hata washtuki.
Tunaliachia wanachukua wenzetu. We. Bado miaka 5.
Msimbazi unajua Bado mkono Msimbazi hata hawashtuki wenyewe.
Bado mkono.
Wanaona wana kawaida tu. Wewe miaka 5 mtu achukua miaka 5 wewe hata Unamwangalia tu.
Na unamwangalia tu.
Sasa atachukua hata 10 huyu. Kwa kumbe kuna uwezo wa kudominate kama PSG huko kama Bayern, kumbe uwezekano huo upo bwana.
Ndio.
Sasa kama uwezekano huo upo, kuna namna kama wenzenu wamelala, changamkieni fursa.
Ah, msiwaamshe yenyewe, changamkieni.
Usimwamshe, hata alalai usimwamshe, wewe usimwamshe. Changamkia hiyo fursa kama ipo, kama kuna uwezekano, kwa sababu tunapoweka sisi rekodi yenyewe ya miaka 5 tuliyoweka hii.
Ndio. Ndio.
Ah, watoboi. Yaani hamna mwaka hata Yanga tena eti miaka karibu itapita 5. Hapo tena sisi tena namna gani? Miaka 5. Miaka 5 wanachukua wapinzani.
Ndio.
We bado upo.
Wanatoa jicho.
Ah, inabidi mjitathmini. Lazima nyinyi viongozi sio nani, lazima mjitathmini.
We.
Sikufichi. Kwa mfano mimi nawapa hiyo viongozi wa Simba.
Hiyo unawapa sasa hiyo.
Inabidi wakae wajitathmini. Miaka 4 aliyochukua Simba. Si unanielewa?
Ndio.
Watu wanashindwa kuelewa.
Ndio.
Miaka 4 aliyochukua Simba.
Miaka 4 aliyochukua Simba, ehe. Ndio.
Ile miaka ile Yanga kuna miaka mpaka tulikuwa tunatembeza bakuli.
We, usiniambie wewe.
Kabisa ndani ya hiyo miaka 4.
Hivi ilikuwa kipindi kile?
Tulikuwa dhaifu hali. Dhaifu hali.
Nimesha sahau.
Yaani tunaleta kocha, kocha naye anachangia kutoa mishahara ya wachezaji kina Munyiza hela hao. Kocha anachangia asema kwa niwachukulie huyu nitamlipa mimi, tuendelee kwanza, mbona tuelewi?
Pesa inatoka hapa.
Pesa inatoka mfukoni kwa kocha. Hali mbaya, hali mbaya, hali mbaya vibaya.
Ndio.
Sasa leo mimi nashangaa miaka 4 tunaochukua sisi Simba eti kuna viongozi, sijui kuna nani, sijui kuna nani, bosi, mabosi wapo nini.
Ndio.
Watu wanachukua miaka 4 wewe upo. Kwa sababu hao miaka 4 ya Simba engineer hao kina engineer walikuja mwishoni mwa miaka hiyo. Mwishoni kabisa.
Mwishoni hapo. Wanaanza kuitafuta Yanga sasa.
Na engineer kina engineer walikuja mwaka wa mwisho wa tatu wa nne ule wa Simba ule. Ule mwaka wa nne ule wa Simba.
2022 hiyo.
Ndio hao wamekuja mwishoni mwishoni kwenye dirisha dogo.
Ndio.
Wakasajili kina nani kina nani wale kidogo wakaja kuleta chachu.
Mukoko Tonombe.
Wakaja kuleta chachu hapa.
Tuisila Kisinda.
Unaona bwana.
Mbona cheka sasa nilivyosema Tuisila Kisinda au unakumbuka nyuma huko.
Tumetoka mbali sana. Tuisila Kisinda.
Winga Tereza.
Tereza. Na alitusaidia. Yaani sio kwamba labda namna gani alitusaidia.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo miaka hiyo au sio bwana? Sisi tulikuwa zofu la hali. Walikuja kutuokoa.
Mpeche mpeche.
Mpeche mpeche. Lakini hao wako vizuri. Yaani unajua Simba unaweza ukajiuliza wanakwama wapi? Ndio maana wanamkimbilia Mangungu wakati Mangungu toka. Hawajui tatizo lao ni nini.
Ndio.
Kama ni hela ipo, viongozi wapo, wachezaji wananunuliwa.
Sasa tatizo lao hawa hawajui ni nini mpaka nani Yanga achukua miaka 5. Unajua msingi kwanza msingi. Yanga ujue walijenga msingi. Bwana Anuari.
Foundation.
Hiyo nakupa foundation.
Ndio.
Wachezaji waliochukua ubingwa msimu huu wa Yanga wapo karibu miaka 4, wengi sana.
Ndio.
Wapo karibu miaka 4 3. Wengi sana. Tumeuza mastaa wengi hapa, sio kwamba hatuuzi.
Ndio, mnauza. Na kununua mnanunua.
Wengi sana tumeuza. Tumeuza mtu kama Mayele Bwana Anuari.
Fiston Shemeji.
Aziz Ki Bwana Anuari. Anguko la Simba lilianzia pale walipouzwa watu wawili tu.
Nani na nani?
Si Miquissone na Chama.
Sawa. Kipindi kile.
Yaani ikaisha hapo. Kwanzia hapo.
Shughuli ikaisha.
Simba ikaisha. Lakini sisi mimi nashangaa yani ndio maana msingi tuliotengeneza ni mkubwa mno. Sababu kama umeuza si Mayele, Aziz Ki, yani watu wanaondoka tu wengi tu.
Na bado ndio unabeba.
Wakali lakini bado wewe ndio unaendelea kudominate tu, unaendelea kudominate tu. Ah, hilo kwa kweli nawapongeza. Ah, hilo kwa kweli kwa Yanga limewapongeza sana sana. Msingi waliotengeneza huu kumbe mkubwa sana. Sababu wachezaji wale kama Diarra hujue mpaka leo yupo. Sio mchezo kumbakisha mtu kama Djigui Diarra sio kitu cha kawaida.
Sio kitu cha kawaida. Maana sasa tumalizie, ligi imetamatika. Oni lako kwa viongozi wako wa Young Africans.
Maoni yangu mimi bwana, ligi imetamatika.
Kwa sekunde 3.
Ila kinachoniuma sijui parade, yani parade hii sijui wapi Mwanza nimesikia.
Mwanza hiyo.
Bwana si itakuwaje? Lakini sasa inawezekana kutoka Mwanza wakarudi hapa kama kawaida, sisi tukaenda kupokea uwanja wa ndege.
Mpela mpela.
Si hatuelewi.
Ndio.
Si hatuelewi. Kama mtu atuambia siku gani tu. Si hatuelewi. Bado tuna hamu sana miaka 5 hii. Kwa hiyo bwana, viongozi wangu wa Yanga waingie ndani. Bwana kuna mtu mmoja top scorer wa ligi yule Mosi Nduumwe.
Ndio.
Mosi Nduumwe.
Wewe unataka mbebe.
Bwana yule jamaa angesogea maeneo pale mambo yangekuwa mazuri sana. Mambo yangekuwa mazuri sana.
Ndio.
Ehe, waingie sokoni haswa. Waingie sokoni kweli kweli. Waingie sokoni haswa. Walete watu wa maana. Kwa sababu wakileta watu wa maana, mimi na imani Simba bado msimu ujao bado wataendelea kusubiri tena sana. Kwa miaka yote, miaka 10 ile, miaka 10 ile, tunaweza tukatimiza ahadi yetu.
Miaka 10 wanaweza wakatimiza ahadi yao. Bana, sisi tunatimisha namna hiyo. Asante kwa kutufuatilia.